Hakuna jambo ambalo ni changamoto ikawa hatuwezi kuligeuza kuwa fursa, na inabidi tukitoka hapa tukawaite, kama kuna afisa mdhamini ana idara na taasisi, waiteni wale, alafu kisha kuwaita mnawaambia haya ambayo tumeambiwa leo, muone kutakuwa na mabadiliko au kutakuwa na mabadiliko. Tuna dhima kubwa sana ya kuhakikisha kwamba tunawaelewesha, kwa sababu suala la kumbukumbu litabakia kuwa ni muhimu, na ni muhimu kwa sababu ile ndiyo heshima ya taasisi, lakini ndio heshima ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kama zisingetunzwa kumbukumbu, ndugu zangu, tungekuwa hatujui chochote. Watu wanataka kujua sasa hivi mapinduzi ilikuwaje? Kama hakuna kumbukumbu tusingejua. Wanataka kujua muungano ilikuwaje? Kama hakuna kumbukumbu tusingejua. Kuna kitabu cha kuli kilikuwaje, hiyo kuli ilikuwa vipi? Watu wasingejua. Kwa hiyo ina maana kwamba kumbukumbu ndio inayotufanya sisi kupata term of reference, kuelewa vitu mbalimbali. Na ndugu zangu, pale tulipoitwa maafisa wazami, lakini wakaitwa na viongozi mbalimbali humo, maana yake afisa mzami direct wewe ndio unaowajibika. Baada ya kumaliza mafunzo haya, twendeni tukafanyieni kazi kwa vitendo.
Lengo la kusimama mimi hapa ni kuweza kutoa neno la shukrani kwa mgeni wetu rasmi, lakini kabla ya kuanza na shukrani, kama ni msimamizi wa ofisi ya Rais Ikulu kwa upande wa Pemba, nami ningeweza kusema kidogo kuhusiana na mada zetu hizi na wenzetu wa taasisi ya nyaraka ambao wametuletea. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ambavyo tunajua kwamba nyaraka ni roho na kumbukumbu za taifa, ni roho na urithi wa taifa yetu. Bila ya nyaraka hatuwezi kuishi, bila ya nyaraka hatuna historia nzuri. Kwa hivyo tuendelee kuwashukuru wenzetu wa nyaraka kwa kutuletea mada hii ambayo ni mada muhimu. Lakini vile vile kila ninapopata fursa, kwa kuwa ni msimamizi pia wa ofisi ya Rais kwa upande wa Pemba, nagusia sana suala la mifumo. Tumeona hapa, Mheshimiwa mgeni rasmi, wako baadhi ya taasisi hazijaanzisha mifumo. Jamani, tuelewe kwamba sisi ni wasaidizi wa Mheshimiwa Rais kwa upande wa Pemba. Nia ya Mheshimiwa Rais ni kuipeleka serikali katika mifumo. Kwa hiyo ili tuweze kumsaidia kuweza kufikia yale malengo ambayo anataka tufikie serikali yetu hii ya awamu ya 8, lazima tuoneshe commitment yetu katika maagizo na maamuzi ya Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo wale ambao bado hawajaanzisha mifumo, tuanzisheni mifumo. Mifumo hii itatusaidia na itaturahisishia mambo yetu mingi katika utendaji wa kazi yake.